Kaanza ongea tena watatu.
Ukasikia tena wanaanza ongea na ule mtu mwingine mule mwese.
Eh, apres kuongea na ule mwingine wakaanza ongea tena na sauti ya mwanamke.
Mwanamke sasa.
Ndio.
Ehe.
Kuongea nikasikia wanamwambia se wanaona ke babangu mwe walisema sindapana hatuko fasi mwana na nikamataka sa vile haiko mtoto wangu.
Manake babako mwenye ulisema utapana hakupendake majorite na hamuishi pamoya na hakuna gisi damu yako na yake havipatani jo mwamuishi pamoya.
Ndio.
Ehe.
Sasa nikamwambia saa kuna shida kurudia tena mwesa akamwambia njoo tunaona utupatie mamako njoo muko naye nyumba mwana njoo munapendaka.
Manake sasa aliangalia upendo wako iko wapi?
Aka
Omwe kunani kumama. Ehe.
njo nikawambia hapana, kama ni mama mwache tu vile vipitie vile.
Eh.
Juu saa nilimalizaka katala, nikasikia leo walikuwa naongea na akamwambia leta kisu ya mauti ni huo kijana, juu tunaona mwisho tu atatoaka siri tu.
Bakasema manake sawe banakuulizwa na katala balikuwa nakuulizia na huko nje, kisha ndio wawili bako mule ndani.
Eh, ndio. Eh, wao bako naongelea mle mwese.
Kisha wakasema leta sikisu tuue huyu kijana kesho asipane.
Siri.
Bwana Yesu atusamehe sana. Basi shetani anakuwaka na intimidation, na ukijisumetre kwa intimidation zake atakumaliza tu. Ehe, kisha kukakuwa nini?
Sasa nilisikiaka vile nikamwambia, nikakosa si ya kumwambia, nikamwambia uchunge nyuma desmene ndakupatia jibu, ndakupatia jibu.
Eh. Nyuma ya desmene ndakupatia jibu.
Sikungwaka hata semene ishe, nikamfata jana juzi vendredi, nikamfataka shina ule rafiki yangu.
Ehe.
Kufika pale akasema ule rafiki yangu tena naye ama anapenda arudie mwele makuta anzezipata, wakamwambia na atapana mamake juu anzezipata ye
Kuko mwingine rafiki yako naye waliambia hata mamake.
njo ule ule tu mwanibebaka
Mwenye alikuwa mbele.
Ule ule mwalikubaka njo condition endelee na kuwa tena.
ndio sawa, alimwambiaka hakupingaka kaitika.
Ehe. Yeye akaitika.
Mm.
Manake kuna vingine vifo mnaweza ona viko vinajitokeza mujamaa, kumbe kuko kiana moya mwenye iko nafanya vile vitu. Wakutana watu bako banakufa mujamaa, kumbe kuko mtoto. Mama anakufa, baba anakufa, muyomba anakufa. Huyu kama hangekuwa wa Mungu, kama vyenye vitafanyika vinafanyika na kuna mwana vijui. Ehe.
Njo sasa ule gra kapataka wati wakwao wakatoka wote kushamba.
Bakatoka kushamba.
Akaambia ule mwenzetu wake wote enda sasa, kesho njo tutamaliza vyako unaanza pata tena makuta.
Ehe. Ndio.
Njo sasa mi akaniambia simu sinye tu limoya mwanze patia makuta limoya mna mtoke mwende huku.
Ehe.
Nikamwambia
Manake simufanye nyi wote kulimoya.
tuanze
Juu na franga zenu zikuwa tokea kulimoya.
ndio.
Ehe.
Nikamwambia ngoja kwanza kuko na kuongelesha, sikupendaka ule mwenzetu asikie.
Eh.
Nikamwita pembeni nikamwambia uko mtu mzima na uko na akili, siwezi penda kugisi tu naona na wewe batakwambia kaa uvipendi unapashwa viache na kazi hiyo wanakuonesha kio tafaka upendi unapashwa iache.
Ehe. Ndio.
Ndio mimi nilikuwa napenda nikwambie kemi hivi mimi na vitokamo ka tutakuwa naonana unanisalimia na kusalimia vinapitia vile, lakini kama mtendelesha na ule mwenzenu muendeleshe tu, lakini mimi siko vitakuwa tokea mi sijue sasa juu mi siko, bali niulizaka kama niletee papie nisinye ke mi napana mamangu, lakini kakatala. Wakanambia pale pale wataniletea makuta, lakini kakatala. Ndio sasa
Manake wanakuambia juu franga zikuye sai. Usinye hapa kama unapana mamako.
nikakatala.
Juu Mungu anatumikaka na hiari ya mtu. Mungu anatumikaka na hiari ya mtu, na shetani naye pia naye anatumikaka na hiari ya watu. Watu wakikatala kutokusikia, Mungu hawezi kukamatia mshingo juu iti. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ehe.
Njo nikapandaka, kumbe mama na alishuka kukanisa kwa nombeaka baka Mungu akamuonesha ke njo vile nilitafuta mpana, lakini nilikuwa napangia vitu vitatu, aseme kasi mupane na pano leo bangu akule ama azale mtoto mwanakufa njo ama nishakatala ke siko tena.
Ehe. Ndio.
Sa nilipandako kulu njo asa akaniambia njo vile walimwambia Njo gisi nilikuwa napanga juu nipate makuta.
Ehe.
Sasa nilipandaka kaniambia vile, na mimi nikamuita nikamwambia kweli yote vile njo niliendaka na njo si walilombaka, lakini nilikatala mwele mchana vendredi. Njo akaita papa na akamwambia, nikamwambia vile vile, papa kasema make tu ujue vitatokea mwa nyumba ama ni kichwa yako njo inatuma juu.
Bali kwanza sasa nakwambia vile, wala wewe ulishaona kama hautapana tena mamako. Jwani ulikatala hautapana mamako.
Nilikatalaka sapana mamangu iko mimba, watoto vevako mula kuna wanamwachia na mupendaka na kuna ndezi mulomba nini ayo.
Sasa mnasikia bandugu, upendo.